Nani amewahi kumwona Mungu hivi? Tunaishi kwa imani na kwa kuamini Kristo. Kwa kuamini ndipo tunaweza kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Hatujawahi kumuona, lakini maneno yake ni kweli. Anachokitamka huwa kinakuwa. Kwa hiyo pasipo imani sisi hatuwezi kumpendeza Mungu. Tunapitia vitu ambavyo au tunaishi hapa dunia yenye mambo mengi na mambo yanayofanana na hayo, bila sisi kuwa na imani, bila sisi kuamua kuchukua tu ya imani kwamba nione nisione nitakwenda, nifanyiwe nisifanyiwe nitakwenda, maadamu amesema atafanya, ni kwa wakati wake. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Imani muda mwingine inahitaji kama ukichaa fulani hivi, unaweza usieleweke kwa sababu imani haiendani na mazingira. Imani huwa haiendani na mazingira kabisa. Sasa pata picha, Ibrahimu anaambiwa toka. Aliacha watu wangapi huko? Anamwambia labda anaaga, tuseme anaaga, tuseme ni hapa Arusha, anaaga Ibrahimu wa watu huyo huyo, anafunga safari na mke wake na wanyama, wanaanza kutembea. Wewe huku nyuma ulikowaacha, wakikuuliza unaenda wapi, unajibu sawa. Kwa nini tunahitaji nguvu ya kushinda? Tunaishi kwenye dunia ambayo ina changamoto nyingi sana, na huenda hizo changamoto zimetokea na zikatukumba, yani zimetupata, na kwa sababu zimekwisha kutupata moja kwa moja tumepoteza mwelekeo, tumepoteza lile lengo ambalo ndilo Mungu aliliwekea kwetu kwanza tuliishi, na limetudhoofisha. Yani hivyo hizo changamoto ambazo zimetokea kutokana na mambo mengi duniani, mapito mbalimbali, yamepelekea kutudhoofisha kiroho na hata safari yetu ya kwenda mbinguni pia kuanza kurudi nyuma. Na ndio maana kichwa kinasema nguvu ya kushinda. Hivi vitu vyote nitakavyokwenda kuvizungumzia hakijitegemei kimoja kimoja. Yaani ni vyote kwa pamoja ndio vinaunda nguvu yenyewe. Sawa. Biblia inasema katika Marko 3 mstari wa 27, inaonekana hawezi kuingia mtu kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu yeye kufungwa kwanza. Kwa hiyo ili mtu afungwe kwanza ni lazima aje mwenye nguvu kuliko yeye. Na hapo ndipo hatua itachukulika ya kwamba yule aliyetekwa tayari nguvu zake zilikuwa chini. Amen. Sawa. Kwa hiyo tumeona kwamba mtu hawezi kuvichukua vitu vyako bila wewe kuruhusu au kuacha mpenyo wa wewe kukuteka, kwa sababu kwa asili wewe ndio ulikuwa una nguvu kwanza. Wewe ndio ulikuwa una nguvu kabla yake. Imekuwaje? Amen. Imekuwaje yeye amekuja na kukuteka wakati ulikuwa una nguvu kabla? Na utakapoendelea huku mbele utaweza kufahamu zaidi. Sasa tukaone ni ipi nguvu ya kushinda. Ni mambo gani ambayo yenyewe ndiyo nguvu? Ni ipi nguvu ya kushinda, au ni mambo gani ambayo yenyewe ndiyo nguvu ya kushinda? Jambo la kwanza, nina mambo matano tu Mungu ameweka neema tuweze kuzungumzia siku ya leo. Kuvikwa silaha. Tukisoma Luka 11:21 na 22, ninataka tupate picha ya kwamba mtu mwenye nguvu anapokuja kuliko sisi anafanya nini? Anachukua silaha. Kwa hiyo, kwa nini kuvikwa silaha? Huku mbele tutakuja kuona silaha zenyewe ni zipi. Sio mapanga, sio mawe, yani sio vitu ambavyo labda tungeweza kuvifikiria, lakini pia tunavifahamu. Kwa hiyo, kwa nini kuvikwa silaha? Kwa sababu tumekwisha nyang'anywa. Namba mbili, hatuwezi kuendelea kukaa chini ya kongwa la utumwa. Hapa amesema atakapochukua silaha zako atagawanya nini? Mateka. Kwa hiyo vile anavyokuja na kuchukua vitu vyako, ujue kinachofuata ni kukufunga. Amen. Tule mfano, mtu anapotenda dhambi, anampa adui nafasi ya kuchukua kile alichokuwa nacho kabla. Na ndio maana tunaambiwa atendee dhambi ni nani? Ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo pale ambapo dhambi inachukua nafasi kwenye maisha yetu, Moja kwa moja tumempa adui nafasi wa kuchukua kile ambacho kilikuwa kikitusaidia kuishinda ile dhambi. Vita yetu sisi kama Wakristo tulioamua kumfuata Yesu ambaye toka anakuja moja kwa moja na yeye alipingwa. Kwa hiyo vita yetu sisi, cha kwanza tutambue ni kwenye ulimwengu wa roho, si wa damu na nyama kabisa. Na kama Mkristo haifai kupigana kwa damu na nyama, labda kurusha maneno na mambo yanayofanana na namna hiyo. Kwa hiyo cha kwanza tutambue vita yetu sisi ni kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Ni kwenye ulimwengu wa roho hivyo. Sasa ninaenda kuzungumzia silaha mbili kama nilivyosema, neno la Mungu. Hapa neno la Mungu limetajwa, lakini nitarelate pamoja na baadhi ya maandiko mengine. Sawa? Neno la Mungu tukisoma Waebrania 4:12. Waebrania 4:12, si kwamba yani sijui tukisomaga hili andiko huwa tunapata picha gani kwenye mioyo yetu, labda tukilitafakari. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno ninaloenda kulizungumzia siku ya leo ni hili hapa. Amen. Hili ndilo neno la nani? La Mungu. Sasa kama silaha, neno inahusika vipi kwenye maisha yetu? Neno linahusika vipi kwenye maisha yetu? Sasa ninarudi kule mwanzo. Tuna face challenge nyingi sana, tunakwenda tunarudi, na mambo yanayoendelea duniani ni mengi. Na Biblia ilisema siwezi kuwaombea mtoke wapi? Ulimwenguni, ila ulimwengu uokolewe kupitia ninyi. Alisema duniani kuna dhiki nyingi, jipeni nini? Moyo. Sasa neno la Mungu ni silaha kwenye maisha yetu, tena lina nguvu sana. Kwa mfano, tunaweza tukasema adui analijua neno Mwanzo hadi Ufunuo. Na si tunajua adui ndio mtu anayetushawishi kwenda kutenda dhambi. Vipi kama analijua neno na sisi hatulifahamu neno? Na sisi hatulijui neno, lakini adui, kumbukeni adui mwanzoni walikuwa marafiki na Mungu. Si kwamba imetokea tu yani mwanzoni walikuwa marafiki kabisa na Mungu. Na kila kitu kikiumbwa si ajabu alikuwa pembeni akiangalia. Amen. Sasa adui analifahamu neno na adui ndiye anayeturudisha sisi nyuma. Vipi kama tulifahamu neno? Tumetenga muda gani wa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari lilete mabadiliko kwenye maisha yetu? Ukweli ni kwamba kile tunakiingiza ndani yetu ndicho kile kitatoka, hata muda ambapo tumepitia baadhi ya challenge au changamoto. Hivyo kwa hiyo nguvu yetu ya kushinda itakuwa kubwa, na neno la Mungu ndiyo nguvu yenyewe. Amen. Neno la Mungu ndiyo nguvu yenyewe, kwa sababu haiwezekani adui anakupa wazo utakaa na hatia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa, una hatia ndani yako. Kwa nini? Neno la Mungu halipo. Kwa sababu haiwezekani adui analeta wazo la dhambi unashindwa kulijibu. Yesu alimshinda adui kwa neno. Unafikiri alikuwa anajua kwamba ni mwana wa Mungu? Alikuwa anajua. Ni kwa nini leo hii tunashindwa na neno la Mungu li hai na lina nguvu? Tumelipa nafasi gani kwenye maisha yetu lituongoze? Kwa sababu adui akileta lazima na wewe umjibu kwa neno. Hili ndo lenye nguvu, si mawazo yetu. Mawazo yetu hayawezi kupindisha wazo la adui ndani ya mioyo yetu. Amen. Tukubali, tukatae, ni sawa mwambie na vita. Ni sawa ukisema uanze kuomba, kuna namna ukisema labda upange ratiba uamke usiku kuomba, kuna baridi, mambo ni mengi. Lakini maombi kuwa silaha yetu iko pale pale. Uombe usiombe, maombi yanabaki kuwa ni silaha. Sasa wewe au sisi ni uamuzi wetu kuchagua, tunachagua upande gani? Kushinda au kushindwa? Lakini pia Biblia inasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Unafikiri tuna nafasi ya kujitetea kwa miili yetu? Yesu aliomba kwa kicho na alisikilizwa. Kuna nafasi kubwa sana ya sisi tukiomba kwa hali ya heshima ya juu kwa Mungu. Amen. Sasa kama roho iradhi ila mwili ni dhaifu, tuna nafasi gani ya kujitetea tukifika kwa Mungu? Unajua Yesu aliuvaa mwili. Yesu hakuwa hewani hewani hivi ni kama malaika, aliuvaa mwili huu wa damu na nyama. Amen.
Sasa hatuna cha kujitetea wapendwa, tuombeni tu. Na kushauri, tenga muda, weka kabisa na iwe akilini mwako. Mimi sijui mwaka ukianza, ninapanga nitaoa, nitaolewa, nitasoma, nitafanya hiki, nitajenga, nitanunua kiwanja. Sijui kwa Mungu huwa tunawekaga nini kujaga kuleta matokeo yenye nguvu sana kwenye miili yetu. Sasa vipi kwa mwaka mzima, toka mwaka unaanza tumeweka malengo, nitasoma, nitajifunza kamera, nitafanya, lakini kwa upande wa Mungu nothing, haipendezi. Na Mungu atusaidie tutoke hapo. Amen. Sawa. Kwa hiyo maombi ni lazima kuomba. Haya maandiko ninaomba ninayokutajia hapa huenda nisifafanue sana, lakini Roho Mtakatifu aliye ndani yako, ukirudi nyumbani, tafadhali naomba ukayapitie tena. Na nguvu ya pili ya kushinda ni imani. Tukisoma Waebrania 11 tutaona namna gani imani iko au ilivyo. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Hili andiko tumelizoea na tunalisikia mara kwa mara. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, hayaonekani. Nguvu mojawapo ya sisi kushinda ni imani yetu kwa Kristo. Imani yetu kwa Kristo ikiwa ndogo, hatutaweza kufikia lengo. Ni mangapi anakusemesha na hujawahi kuona? Ni mangapi amekuahidi kwenye Biblia na hujayaona? Je, utaacha kuamini kwa sababu haujayaona? Tusiwe kama Tomaso alimwambia Yesu, mpaka nione yale matobo ya misumari ndio niamini ni Yesu. Hapana, ndezi. Amen. Sasa tukisoma pia Waebrania 11 mstari wa 6 tutaona ni kwa nini sisi kuwa na imani ni muhimu. Waebrania 6, kumuona Mungu hivi. Nani amewahi kumuona Mungu hivi? Tunaishi kwa imani na kwa kuamini Kristo. Kwa kuamini ndipo tunaweza kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Hatujawahi kumuona, lakini maneno yake ni kweli, anachokitamka huwa kinakuwa. Kwa hiyo pasipo imani sisi hatuwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu hatukuwahi kumuona. Nimekwambia imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tukisubiri tumuone Mungu ndio tuamini, tayari tunapoteza. Amen. Sawa. Imani ina nguvu kubwa sana ya kushinda mambo mbalimbali. Nimerudia kusema kwamba tunapitia vitu ambavyo au tunaishi hapa dunia yenye mambo mengi na mambo yanayofanana na hayo, bila sisi kuwa na imani, bila sisi kuamua kuchukua tu ya imani kwamba nione nisione nitakwenda, nifanyiwe nisifanyiwe nitakwenda, maadamu amesema atafanya, ni kwa wakati wake. Amen. Mfano, Ibrahimu wakati anaambiwa atoke aende nchi Mungu atakayomuonyesha, haikuwa rahisi. Atakaposema Mungu neno, atakaposema jambo, kwa sababu ya imani yetu hatutaanza kuuliza oh, itakuwaje, oh, nini na nini. Hatutaweka mambo mengi mengi, na hayo mambo mengi mengi yanaweza kuwa ni sababu ya kuturudisha nyuma. Lakini Ibrahimu alitoka na kwenda, na imani yake Ibrahimu ndio ilimpa ushindi kule mwishoni. Si tunajua alienda wapi na ikawaje na ikawaje. Tusome Mwanzo 12:1 hadi 10. Mungu kusema na maisha yako ni moja, kuchukua hatua ya kumwamini ni mbili, matokeo kuja ni tatu. Kwa hiyo licha ya kwamba atasema, bila wewe kuchukua hatua ya kumwamini hakuna kitu kitatokea. Na imani ni nguvu yetu kubwa sana ya kushinda. Hatuwezi kushinda na hatuwezi kufikia maybe kule Mungu ametamani tufike, kule Mungu ametupa maelekezo bila kuweka imani. Imani yani inakuhitaji, yani hata kama Mungu akasema wewe ni mume na mke, Mungu akasema na mke kwamba ni 1 2 3, kama hajakupa maelekezo ya kushirikisha, kwa sababu akijua ni ukimwambia huyu kuna namna kile ninatamani ukifikie kitakuwa chini, ni bora utulie.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Imani muda mwingine inahitaji kama ukichaa fulani hivi, unaweza usieleweke kwa sababu imani haiendani na mazingira. Imani huwa haiendani na mazingira kabisa. Sasa pata picha, Ibrahimu anaambiwa toka. Aliacha watu wangapi huko? Anamwambia labda anaaga, tuseme anaaga. Tuseme ni hapa Arusha, anaaga Ibrahimu wa watu huyo huyo, anafunga safari na mke wake na wanyama, wanaanza kutembea. Wewe huku nyuma ulikowaacha, wakikuuliza unaenda wapi, unajibu? Unajibu. Lakini imani kuna muda haionyeshi matokeo mwanzo, na si kuna muda. Mimi naona imani ndio iko hivyo, haionyeshi matokeo. Kwa hiyo nguvu yetu ya kushinda maelekezo yale Mungu ametupa, kile Mungu anatamani tufikie kule mbele ni imani. Unajua ndo aliumba misingi ya dunia, unajua ndo alifanya kila kitu. Ni sawa tukamkosea, lakini imagine alikaa akaona mwanadamu anakoelekea ni kwamba hapa mbele kuna shimo, na wote kabisa naona tunapita hapa na ili shimo ndiko tunakoelekea wote. Akaja akatengeneza ukuta. Yaani kwa upendo wake yeye akatengeneza ukuta, sisi tusifikie kwenye lile shimo. Si kitu chepesi. Na ndio maana ikifika wakati wa kumtaja Yesu, wakati wa kukaa mbele zake, tuache mizaa. Mimi huwa inanuma sana sana jamani, sana. Mtu yuko ibadani, yuko na simu anatumia. Sijui ukiwa mbele za Mungu unafikiria nini? Sijui umempa nafasi gani huyu Mungu kwenye maisha yako? Yeye aliyekupenda waimpa kitu. Si upendo wa kibinadamu wa kinafiki, achana na huo. Ule wa Kristo. Uko ibadani, una view status. Mimi sijui. Kwa sababu heshima na kicho ndiko inakoanzia, si mpaka ufike hapa mbele upige magoti. No. Yaani una view status, unatoka, unajibu message, unatoka, unaingia Instagram, sijui unatoka, muda huo ndo unaposti. Jamani, jamani, vile tutampa Mungu heshima ya hali ya juu, ndiye vile atafanya vitu kwenye maisha yetu. Muda mwingine hata tukaomba, tukalia, kuna kitu anaangalia, umemisi kwangu. Ukinipenda utazishika amri zangu, si ndio? Inaniuma jamani. Sasa sidhani kama ni kwa sababu mimi sikuokoi. Yule aliye ndani yangu anaugua mno. Yaani unakaa na mtu pembeni. Yaani sijui kwa kweli, sijui. Sawa, kuna nguvu kubwa sana ya kushinda ndani ya upendo wa Kristo. Ni sawa nikamkomboe mwanadamu, ni sawa nimemuumba mimi kwa mfano wangu, ni sawa. Lakini nguvu iliyomsukuma ni upendo. Amen. Nguvu iliyomsukuma Yesu kuja, na anapigwa anavumilia, anatukanwa anavumilia, ni upendo. Twende tukasome Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 8. Neema ya wokovu ilipofunuliwa kuna vitu ilikuja navyo. Inasema inatufundisha kukataa nini? Inatufundisha kukataa tamaa za, ngoja nianzie huku. Yatufundisha kukataa baya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo tukitambua neema ya Kristo moja imefunuliwa. Je, ilipofunuliwa kwetu nimempokea Kristo, ni sawa? Imekuja na nini ile neema? Tukaviishi vile vilivyokuja ndani ya neema ya Kristo, ndiyo nguvu yetu kubwa ya kuushinda ulimwengu. Na mwisho wa siku tunakuja kusema nguvu yetu ya kushinda imepatikana. Kwa sababu nguvu ya kushinda bila kuushinda ulimwengu, yani kushinda, unataka kushinda bila kuushinda ulimwengu? Hapana. Upo hapa. Vitu vya hapa vikiwa vinakupeleka huku na huku, huku na huku, hapana, si kitu kizuri na hakipendezi. Nguvu ya sisi kuushinda ulimwengu ni kutambua neema ya wokovu imekuja na nini? Agizo la Kristo kwenye maisha yetu ni tuishije? Ni nini anatamani uishi? Ni nini anakitamani ukiishi kwacho kwa ile neema ya Kristo iliyoingia ndani ya maisha yako? Ile neema ya Kristo iliyoingia ndani ya maisha yetu inabidi itupe kutambua kuna nini ndani. Na kwa kufanya hivyo ndio nguvu yetu ya kushinda. Amen. Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.